Ndugu zangu,
Yes.
Mwalimu, turudie hapo.
katika kila unachotaka kukifanya, kuna mtu alishakifanya.
Mm.
Okay.
Kuna mtu aliyekifanya akashindwa na kuna mtu aliyekifanya akaweza.
Ndio. Okay.
Yes.
Kwa hiyo lazima ujifunze pia kwa watu waliofanya wakaweza, wakueleze kwa nini waliweza,
Mm.
Sawa.
na wale waliofanya wakashindwa wakueleze kwa nini wakashindwa.
Wakashindwa.
Mm.
Okay.
Ukichanganya mambo haya mawili, kwa wale waliofanya wakaweza
Ndio.
Yes.
na waliofanya wakashindwa, ukajua sababu za hawa kuweza na sababu za hawa kushindwa, alafu ukaamua kujifunza.
Ndio.
Mm.
Nizungumza mara ya mwisho hapo kuhusu mkopo, kwamba kama ushaenda benki kukopa ukanyimwa mkopo,
Mm.
Ndio.
waulize wale maafisa wa benki, kwa nini mmenyima
Kwa nini mmeninyima?
Kwa nini mmenyima?
mkopo?
Okay.
Mm.
Wakikwambia sababu zilizokunyima ni sababu tatu. La kwanza ni hii, ya pili ni hii.
Mm.
Ukienda kuyafanyia kazi hayo mawazo, ukajifunza, ukarekebisha business plan yako,
Ndio.
Ndio.
ukaenda kwenye benki nyingine, utakopeshwa.